As the Muslim faithful continue to mark the holy month of Ramadan, parents and community leaders have been urged to instill strong moral and religious values in children to help address rising social vices in the society. Speaking during the prayers, the leaders, including nominated Senator Miraj Abdullahi, emphasized that restoring discipline begins at the family level, noting that parents play a central role in shaping the character and future of the younger generation. They stressed that violence and force cannot resolve the challenges facing the youth, insisting that mentorship, proper guidance and collective community support offer more sustainable solutions. They were speaking during the fifth Mama Haki Grand Iftar.
Huu ni uongozi na maadili.
Karibisha yeye hata kama dakika 2 aweze kuzungumza kidogo.
Mwenyezi Mungu atuelekeze juu ya hilo.
Katika dini hizi mbili tushirikiane ili tuweze kupambana na jinamizi ambalo linatukodolea macho la uongozi mbaya hapa Likoni.
Kwa nini Likoni kuchafuke? Watoto wetu hawasikii, sijui watoto wetu sijui vipanga, sijui watoto wetu hawataki kusoma, sijui maadili yameharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uongozi. Huyu mtoto hatoyafanya haya yote kwa sababu kuna kitu amekosa.
Now, residents of Morokani and Bangali villages in Bura constituency, Tana River